Yangu ni nini? Mimi sijui ugonjwa wangu nani atautibu. Nimejaribu kwenda India, India pia wanasema hawezi kutibu. Nikuja hapa Kenya. Ati shida yangu iko hapa Kenya. So sijui, wacha nipige simu kwa hiyo hospitali. Halo? Hapo ni Tumaini Hospital. Yeah. Mniconnect direct na daktari. Hii ni emergency. Hii ni emergency, mniconnect na daktari. Niko na ugonjwa, ugonjwa wangu ni naogopa wasichana. Na sijuangi hata kukatia. Hiyo ndio ugonjwa wangu na nataka ni daktari anisaidie. Ati lazima ni book appointment ndio nizungumze na daktari? Kama hiyo ndio itatibu ugonjwa wangu, mimi niko tayari. Leta ni book hii appointment. Utauliza maswali. Niko tayari. Naitwa Wepukhulu. Wewe unauliza maswali gani hiyo? Kuna kwa Wakale machine inaitwa Wepukhulu. Si Wepukhulu inapatikana tu kwa Western peke yake? Ye, Bungoma. Ye. Ati kwa sababu gani nitaongea na yeye, nataka tu nimalizane na daktari leo. Sitaki maneno ingine, ni daktari nataka nione. Wewe unauliza maswali mingi sijui ni ya nini. Eh. Eh. Miaka yangu. Miaka unajua inakuwa confidential. Okay, me I'm outside, I'm old outside, but inside I'm only 15 years. Sawa. Ati lazima nilipe consultation fee? Sasa wewe ndugu yangu, shida yako ni nini? Kati ya mimi na daktari nani anafaa alipe mwingine? Kwa sababu daktari ndiye atakuwa ananiuliza maswali, mimi namjibu. Nani atakuwa na enjoy your service kama si daktari? Kwa mfano wewe uniulize, uanze kuniuliza maswali, unaitwa nani? Nikwambie mimi naitwa Wepukhulu. Alafu niulize mbona naogopa maji? Nikwambie napenda maji tu ya kukunywa peke yake. Ya kuoga naogopa kwa sababu naogopa. Alafu niulize kwa sababu gani? Niseme ni kwa sababu maji ya kuoga itaenda na ngozi yangu. Sasa nani, who is consulting who? So wewe ndio unaniuliza mimi maswali. Shida yenu ni kucram vitu. Uliambiwa na papako uende usome, wewe ukaona papako ni kama anakutesa. Kitu cha nakuomba, endea school fees yako kwa shule, ambia maprincipal wakurudishie school fees. Wewe ulitupa hiyo school fees. Ati lazima bado unainsist tu mi nitoe tu consultation fee. Na daktari atakuwa ana enjoy hiyo nini? Si daktari atakuwa ananiuliza niko na shida gani, alafu mimi nimwambie shida yangu. Sasa mbona mimi nilipe? Daktari anafaa alipe. Eh. Si ndio daktari anafaa alipe hiyo consultation fee. Mi siwezi lipa kwa sababu we shida yako ni moja. Eh. We fanya hivi, shida yako ni moja. Ulisoma wakati watu walikuwa wanaiba mtihani. Sasa wewe sahizi naomba urudi kwa shule kwa sababu Makokha amelainisha education. Education sahizi iko vizuri. Rudi huko utasoma vizuri, acha michezo yako. Mi silipi consultation kama ni